Yes bwana, mimi ni Kasamalo, niko na Juma aka ukimzingua na kufuata hapo hapo Mchambani live, hakuna kuwa mnafiki. Hutaki watu wakuseme vibaya kwenye msiba eh? Ikitokea kwamba marehemu alikuwa anachamba sana.
Si unajua binadamu bwana we, binadamu sisi tumeumbwa kuongea, kwa hiyo usipoyadhibiti haya mapema wakati upo hai, ndugu yangu unajikuta unaadhibiwa kabla hata hujafikiwa.
Niliona clip yako moja ulishare tamthilia moja, watu walikuwa wanamtafuta marehemu, akasema sitaki anikute na kama ikitokea nitafuka niwafuate hapo hapo.
Ni mabao. Yaani kama kuna fursa ya kutoka kuwatokea watu, alhamdulillah nitawatokea wengi sababu najua watakuwa wengi wa kunisema.
Okay.
Hatakuja kufuata msiba, atakuja kufuata umbea.
Ulikuwa na haja gani ya kumfuata Wolper pale pale kuweza kuwekana sawa? Maana ulienda kishari pale.
Mimi sipendi unafiki kwa sababu yeye ni mshikaji wangu, na kama ni mshikaji wangu na anafahamu vitu vingi vinatokeaga, labda kuna mastori ambayo yanatokeaga ya Wolper, mimi waga namfuataga kando kwanza. Naambia bwana Wolper kuna 1 2 3 4 5. Na najua sababu ya yote ni hasidi. Nicole hasidi mkubwa, mfitini. Nicole ndo alimshawishi kwa sababu mara kwanza alianza kuingia Nicole live baada ya kusema kwamba Nicole amepata matatizo ya shepu yake na vitu kama hivyo. Nicole akanichamba sana. Kwa hiyo yeye ndo kamshawishi Wolper kwa sababu Wolper tunaongea vitu vingi. Ilikuwa ni simple tu, anifate DM ama anifate WhatsApp, namba zangu anazo, ananiambia Juma, hii vipi imekuwaje hii? Na hajaangalia hajasikiliza kipindi, labda hajaangalia huko YouTube ilikuwaje mpaka ukaongea hivi, kwa sababu nyewe wana habari mnajua za kwenu vya kuedit ili kuvutia watu. Kwa hiyo alichukua vivi vya juu juu tu akaja akaingia live. Bahati nzuri nilimkuta anakimiminika. Kwa hiyo si Wolper yule ambaye nimemzoea, angekuwa ana kimiminika kama jina lake Wolper Gambe, alikuwa amegambeka, na ndio maana anapata guts ya kuongea maneno yote yale. Nilimfuata, nilimwambia na mimi niongee ninayoyajua
Kuhusu Baba P
No, sio kuhusu Baba P.
au mengine.
Niongee kuhusu ninayoyajua kuhusu wewe tu, simguse Baba P.
Una mengi.
Nimwagike. Oh, toka live, toka live, akananizuia nisiingie live. Toka live, toka live kwanza tuonane uso kwa tuongee uso. Mimi napiga kama unapiga, utampiga nani Wolper? Kwa hiyo end of the day tulimaliza wenyewe kifamilia. Basi mlioona ndio yale yalikuwa, na sikutaka kukaa na uchafu kwa nilimfuata live kwa sababu ningesema ningemjibisha haileti, I make sense. Nimfuate wakati mtu najua yupo dukani kwake napajua na mudu, kwa nini siende? Nimeenda tukamaliza, maisha mengine yanaendelea.
Sawa. Ni kweli Baba P na Mama P wamepeana likizo ya muda fulani, maana ndoa ya Kikristo watu hawaachani mpaka pale kifo kitapokuwa kimewatenganisha hawa wawili. Wamepeana likizo hawa wawili.
Ni kweli Baba P na Mama P wamepeana likizo kwa sababu kwa mujibu wa ndoa zao, wale hawaachani ila wanapumzika au wanatengana kwa muda fulani. Changamoto za kwenye ndoa zipo. Hakuna mtu ambaye hapitii changamoto za kwenye ndoa. Kama una kumbukumbu nzuri, Wolper aliposti kabisa na kuandika, jamani natafuta sasa mtu wa kuzaa naye mtoto mwingine. Sasa wewe kwa jicho lako ambalo unajua kabisa huyu mtu ana mume wake, kwa nini mtu unaandika vile?
No stress.
Yote inachangia, yote inachangia, yote inachangia. Na mwanaume akiwa mbali takriban mwaka mzima yupo China anatafuta maisha. Kuna maneno ambayo utasikia China, sio kwamba hakuna Watanzania ambao hawaishi China, wapo. Wolper na marafiki, Wolper ameshakaa China takriban miaka 3 sijui mfululizo, kwa hiyo ana ndugu na jamaa kule, wanampa habari mume wako A, mume wako B. Kwa hiyo naye kama binadamu inamuuma na kuchukua uamuzi wa hivyo. Kwa hiyo kugombana kupo, ila kuachana hawajaachana.
Hawawezi kuachana.
Hawawezi kamwe.
Na Aunty Ezekiel na Kusa vipi?
Auntie
Wapo au ndo maji ya shingo?
Maji, anti na Kusa wapo pamoja, wanaendelea hivyo hivyo, ndo hayo hayo. Asubuhi good morning, jioni evening sijui. Kwa hiyo tuombe kheri, kwa sababu wale siwezi kuongelea sana kwa sababu sio wanandoa, wale ni wapenzi. Kwa hiyo hata sasa hivi wakisema wameachana, ni sawa kwao.
Sawa. Hivi lile penzi la dadako Masha na yule densa wenu Mozi Yobo limekaa kimya ji, limevunjika lipo?
Penzi lipo, lakini ndio ndugu yangu anapata misukosuko chungu mzima.
Nani?
Kama Masha Love, kama juzi Moze unajua hajatulia, ni mtu ambaye anamstress sana dada yangu Moze. Japo anampenda Masha, lakini Moze amekuwa na vibinti binti nje huku, UTI azimuishi za hapa na pale. Kwa hiyo atamletea matatizo. Kama hivi juzi kaulizwa tu ulikuwepo wapi, umerudi asubuhi, kampiga Masha mpaka Masha kaekwa ogo, which sio vizuri.
Sasa kile ni kipigo.
Kipigo kampiga Kipigo. Moze ana mkono wa kupiga. Moze ana mkono wa kupiga. Kwa hiyo kama anampenda Masha basi wala aliwosha kuona Moze kamposti Masha sehemu yote.
Hakuna, nashangaa hilo penzi gani hilo?
Hakuna hajawahi kumposti. Sasa Moze, muulizeni Moze kama unampenda Masha na mtu unakaa naye nyumba moja, pika pakua, anaijua homa yako, anaijua nini unataka kula nini sasa hivi. Japo wewe ni baba bora au mwanaume bora, unahudumia, friji linajaa, sio kingasti kama watu wanavyokuzania. Mimi ninayekujua ndo nakujua. Kwa hilo nakumwagia maua yako, unahudumia, lakini sio sababu ya kumrudia mwanamke wako asubuhi. Anakuuliza unampiga. Mwanamke apigwi. Mwanamke akichongoa mdomo, wewe toa pesa, mwagie pesa, hata nyamaza tu. Masha mwenyewe ni mpenda pesa huyo.
Okay.
Sasa unahangaika sasa hizi, unagaramika kwenda hospitalini na vitu kama hivyo. Hapana, sio picha nzuri.
Ya nini Okay. Sawa. Eh bana, umemwona msanii bora wa mwaka aliochukua tuzo Marekani?
Nani?
Nje ya Diamond ambaye amechukua MTV.
Hivi ni msanii bora wa mwaka
Wa kiume kwa Afrika.
kwa Afrika. Nyie nawaingia akilini. Hamuogopi?
Tuzo umeziona?
Mimi nimeiona tu we, kuna tuzo na vijituzo. Nimeiona MTV EMA. Ile ni tuzo kubwa. Umenielewa vizuri? Na watu walikuwepo pale ni wazito. Wakina Shania Twain, wakina Nicki Minaj, zile ndio tuzo. Hizi wakina Burna Boy, wakina Rema, wakina nani, wakina Asake, zile ni tuzo kubwa Afrika na duniani zinatambulika.
Kina Burna Boy. Diamond kachukua best Africa.
Yaani watu yeah, my dear, my dear, my dear, zile tuzo zinafahamika duniani.
Kwamba hakuna Asake, hakuna cha Burna Boy.
Achana na hizi tuzo ambazo hata wewe unaweza kuziandaa. Wewe unaweza ukaandaa tuzo. Tuzo juzi kaandaa Mona Lisa. Ha? Wewe una hela zako huko nje unaweza ukaandaa, ndugu yako anaweza kaandaa, ukawachukua kijiji chako ukawapeleka huko. Kwa hiyo sio vitu vya kushangaza. Zile tuzo kwanza ukiingia MTV, ukiingia Sheikh
Anapost Chris Brown akichukua ujue.
kaposti Chris Brown, aiwa mdogo wangu unadai lunch. Una akili sana. Kwa hiyo hizi nyingine tuache pige kelele. Acha wapige kelele. Zile tuzo ambazo wamechukua hazina tofauti na tuzo zetu za Tanzania.
Tuseme local awards, waamue kugawa.
Local, yeah, mimi niamue. Kwa sababu hata H Baba pia alishakumpaga tuzo. Kama mna kumbukumbu nzuri, H Baba alishakumpatia tuzo. Kwa hiyo ni za kawaida tu zile. Kwake yeye kwa sababu labda akachukulia nje ya nchi ndio yani kwake itakuwa big issue. Yeye na Diamond nani anatakiwa asherekee, afunge mtaa?
Diamond. Alafu nakumbuka zile tuzo Diamond kashazizoa sana 2016, 17.
Yeye tatu mfululizo, lakini wapi kafanya matashtiti?
Na sidhani kama Diamond nafikiri aliomba asishiriki.
Hii yenyewe kuposti hii tuzo hii kuposti kuambia asanteni mashabiki wangu si nini, mpaka tumempigia kelele Diamond, usifanye hivyo. Usivimbe kiasi hicho, haitakiwi.
Alikuwa anavimbia wazungu.
Alikuwa anavimbia wazungu eti. Ukasema hapana, Chris Brown kaposti, wewe kwa nini usiposti? Itakuwa yule kachukua madogoli. Sasa zile tuzo
Au kalipa asipromote. Au amelipa asipromote zile tuzo.
Yote inawezekana. Alafu una kila tutakuwa na siri nyingi sana kijana. Haki ya Mungu. Yote inawezekana, ni tuzo za mtu binafsi, ni biashara.
Maana Baba Levo anasema pengine ni promotion ile kwa sababu haiwezekani aziposti yeye.
Ile shehe ni biashara ya mtu ambayo endelevu. Ipogo tu wakina Diamond huko ashapitaga pitaga ashachukuaga chukuaga sana vikombe vile, wakina Latifa wanakuja pale wanachezea chezea. Ni tuzo za hazina kichwa wala miguu. Ukikosa sawa, ukipata sawa. Diamond yenyewe kwa zipromote, lakini yeye kwa sababu ni tuzo watu wajua yule, kwa sababu watu wengi toka ametoka WCB hajawahi kushirikigi tuzo za vile. Hajawahi kupataga tuzo za kimataifa, labda tuseme kutoka nje. Maana kwenye engo ya kimataifa zile tuzo hazipo.
Kwa hata Nigeria pia wasipapatie.
Umenielewa vizuri? Hawazipapatikiwa Nigeria. Kwa hiyo yeye anafanya vile ili kuwa mashabiki wake wamuone, nimechukua tuzo, nimefanya nini? Mwacheni asherekee kwa sababu hakuwahi kutoka kimataifa nje ya Tanzania kwenda kuchukua vituzo kama vile. Hajawahi toka ametoka WCB.
Kwa hiyo tuseme ule msafara wake ambao anataka kutembeza zile tuzo ni msafara ambao hauna maana tuseme.
Ni kujitetea, ni sawa sawa na Simba sasa hivi wanavyokuambiwa sijui wamehujumiwa tano, sijui wamefanya nini. Ni hali ya kujitetea, kuwaridhisha mashabiki. Mwacheni afanye jamani. Mwacheni afanye.
Bana tufanye collab kila show nikupe pesa. Nasikia Abdu moyo unataka lakini akifikiria familia ngoma inakataa, lakini hela kutaka anataka. Ni kweli?
Nani alimwambia mzee?
Diamond unajua ana moyo mzuri kwa watu wasanii, na kwamba Diamond ukifanya kitu kizuri kukuchana kitu cha kawaida, haijalishi utakuwa mdogo kiasi gani. Ndio maana ya kuwa giant wa nchi. Inasemekana kwamba walikuwa na discuss tu kwenye 1 na 2. Nasikia Abdu Kiba alikuwa anataka lakini anaogopa familia kwamba itamtenga.
Unavyomwona Abdul Kiba anasema ni kwa karibu na Diamond, sema familia tu inambana.
Na ngoma washafanya, sio kwamba anataka. Wimbo wameshafanya. Abdukiba na baadhi ya wasanii wa WCB. Kwa hiyo si jambo ambalo la kuficha, hata Diamond alishalizungumzia na kuweka wazi, sio kwamba anataka, na anaongea na Simba kila leo. Sema tu kwa sababu ya familia walimuweka kitako na kumwambia unachokifanya sio vizuri, kama unamtukanisha ndugu yako. Kwa hiyo na yeye lazima afuate protocol za kifamilia, unaelewa? Hawezi kuwa kaidi familia. Diamond atabaki kuwa rafiki yake, ile familia itabaki kuwa familia, na unajua magubu ya familia zetu za Kiswahili. Kwa hiyo lazima afuate protocol, lakini moyoni mwake anatamani hata kesho wimbo utoke, maisha yake mengine yaendelee.
Sawa. Tumzungumzie msanii mpya D-Voice Jini.
Jini.
Comment zimekuwa nyingi kwamba huyu jamaa ataenda kuwafundisha watu muziki. Haswa haswa wale ambao walitoka WCB ndo ataenda kufundisha kwamba nyinyi simjikute mmehitimu. Masomo bado, lecture bado haijaisha.
Masomo baadaye. Na uzuri wa WCB wanajua kubrandi. Tanzania branding ilibaki moja ambayo inaweza kusimamisha msanii na akasimama dunia ikamuona. Umenielewa vizuri? Hebu pitia kwenye akaunti ya Instagram ya D-Voice sasa hivi. Umenielewa vizuri? Alikuwa na followers wangapi?
71.
71,000. Sasa hivi ana ngapi? Laki na.
100,000 na kama 60,000 ndio kama sio kumwangalia.
Anakimbilia 200,000.
Ndio kama vile upepo unakimbia kwenye Instagram unashindwa kusoma namba.
Yaani upepo wake. Alafu andika tu pale Instagram, andika D-Voice Jini.
Hizo account.
Hizo akaunti sasa hivi zilizochakaa huko ndani. Kwa hiyo ni kitu kimoja, ni mapokezi mazuri sana. Yaani Diamond tukubali tukatae, ni mtu ambaye anawekeza, jicho lake linaangalia mbali, anawekeza kwenye pesa.
Anajua biashara.
Anaijua biashara vizuri, anajua sasa hivi Watanzania wanataka nini, kitu gani kimepungua kwenye lebo yangu, ili wasiingiliane. Mkihitaji atakuja ataweka mpaka watu wa hip hop. Umeelewa vizuri? Bado hajamaliza.
Lakini
Ataweka mpaka watu msanii wa hip hop pale katikati. Ukitaka hip hop unapata, ukitaka nini unapata, taarabu ukitaka unapata, yani ni full package na wote watasimama. Umemwona D-Voice? Atakuja atawaacha wote waliotangulia kwa hiyo wasanii vile bolebo hivi. Wote. Mpaka huyo anayetaka kushangilia tuzo atakuja atasimama.
atawaacha ama tayari kashawaacha wasanii ambao katika leo kwa mtambulisho.
Dunia ni ya D-Voice sasa hivi.
Mji wa kwake.
Mji ni wa kwake, ni yeye na kutambaa nao. Washaanza kumfananisha na Rema. Wewe uogopi? Mapema tu jana usiku hata masaa mangapi hajamaliza washampambanisha na Rema.
Unajua tu tuzo umezisahau,
Ndugu yangu, yule mzee anajua biashara, anajua technique, anajua Watanzania wanataka nini.
Juma yote 9 nasikia D-Voice acha miaka 22 bado ndo kwanza na miaka 20. Mbona kama anakuja kwa bilionea?
D-Voice ni mdogo. D-Voice ni kutuliza akili yake. Yaani D-Voice ni yeye na upepo wake na management yake. Lakini D-Voice dunia imempokea. Na magoma unayasikia.
Bana dogo kaimba piano, kaimba nyimbo za kulalamika, kaimba mshiriki, kila ngoma package.
Watu walikuwa wanajua akifika pale ni mwanzo mwisho ni nini singeli, mwanzo mwisho, lakini kabadilika, kabadilika mpaka kabadilika tena. D-Voice anajua bwana.
Nasikia kamkalisha kuna ngoma Lavalava vule kwa natapatapa.
Ushindani kwenye lebo unatakiwa. Vile ndio unatakiwa, umeelewa vizuri. Fanya kitu kizuri ili wenyewe kwa wenyewe ndani ndani. WCB ninachowapenda wanashindana wenyewe kwa wenyewe. Ili kuleta ile radha watazamaji ama wasikilizaji mabando yao yasiende bure. Umeelewa vizuri? Ukisikiza nyimbo na Lavalava kali, ukisikiza